Mmoja akanijia, ameokoka, yeye anaamini kupitia mafuta na mafuta ya upako ya kunywa nayo na ya kupaka nayo. Akaniambia, baba mchungaji, ndugu yangu ameniagiza nije kwako. Nikamwambia, unasali wapi? Akasema nasali kwa mtume na nabii so. Nikamwambia mimi na allergy na mitume na manabii. Sikubaliani na mafuta, sikubaliani na sabuni, sikubaliani na chumvi. Nalikubali jina la Yesu Kristo kwamba lina nguvu na linaweza na linaweza kuponya. Mimi sio mnafiki. Siwakubali basi. Nikamwambia kwa sababu umekuja hapa, sitaki kusikia kuanzia leo unasali sara najiungamanisha kwa mtume, unamtaja mtume wako. Nataka ujiungamanishe kwa Yesu Kristo kuanzia sasa. Alafu jambo la pili, sharti, kama umekuja hapa, sitaki kuona natumia mafuta, kitambaa, chumvi wala sukari ya upako. Ninakupa leo jina lipitalo majina yote, utafunguliwa mpaka utashangaa. Bwana anasema atagawana utukufu wake na sanamu. Unapobeba kitambaa ni sanamu. Unapobeba picha ya katunzi ni sanamu. Picha ya katunzi haiwezi kuokoa. Linalookoa ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walaaniwe wanaobeba picha za wahubiri kwa jina la Yesu. Lazima tumpe Mungu heshima pekee. Aliyesulubiwa pale msalabani akashinda mauti na kuzimu, naye akasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nami natangaza jioni ya leo, zipo funguo, waliofungwa watafunguliwa. Sema amina yenye nguvu. Yule mama anaweka mikono juu yake ta. Mama ana miaka zaidi ya 10 kanisani, mafuta anayo, chumvi anazo, takataka zote za mitume na manabii anazo. Anapinduka, anaanguka. Kaambia mama, vipi wewe unayempindua huyu mama nani wewe? Akasema mimi ni mama fulani. Nikamwambia unatafuta nini kwa mlokole? Ni kweli ameokoka, sijui anaombaomba, lakini mimi nimeshasema watoto wake hawatasoma. Nikaapisha kwa jina la Yesu, wale pepo nikawaunguza kwa moto, yale majini na ule uchawi. Wakasema sasa tunaachia, tunaachia, tunaachia watoto, tunaachia ndoa, tunaachia kila kitu. Wanarusha mikono, wanaachia. Akasema achia kwa jina la Yesu, achia. Wakaachia. Nikamwambia mama, umeona jina la Yesu linavyofanya kazi bila kusaidiwa na kitambaa, bila kusaidiwa na maji, bila kusaidiwa na sukari, bila kusaidiwa na sabuni. Ni jina linalojitegemea, liko juu ya yote. Mungu hahitaji booster kwamba muongezee nguvu ya kubebwa, hapana. Paulo na Sila hawakwenda gerezani na mafuta, walikwenda gerezani na jina la Bwana. Walipolitaja misingi ya gereza ikatikisika. Nami nakwambia jioni ya leo, wawepo wachawi, wawepo waganga, misingi yao itatikisika. Wako watu mmefungwa na misingi ya koo zenu, na misingi ya makabila yenu, na misingi ya familia yenu. Napenda nikwambie jioni ya leo, kila msingi mbovu uliobeba maisha yako leo unatikisika na vifungo vyako vinakwenda kuachia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.